Mtazamaji wa Nyanga TV, ni kukaribisha katika kiwanja cha Kiembe Samaki ambapo mashindano ya COCO SPORTS NDONDO Cup mwaka 2020 bado yanaendelea kushika nafasi yake. Leo kulikuwa na mchezo ambao umechezwa kati ya Catalunya dhidi ya Kwarara ambao mchezo huo umemalizika bila ya kufungana, yani bila bila. Nipo na kocha hapa Catalunya, labda ana kipi cha kuzungumzia kiujumla mchezo huo?
Kiukweli mchezo ulikuwa si mzuri kiupande wangu kwa sababu ni watu ambao walokuja kama vile hakuamka vizuri, hakucheza vizuri katika performance ambayo naitegemea kuja nayo, kwa sababu nilikuwa na watu ambao wanaweza kupambana, lakini nafikiria tokea mwanzo huu mchezo ulikuwa haupo katika istawi nzuri. Kwa hiyo mwanzo mgumu, lakini na imani kwamba nitakapokuja tena watakuwa tayari washasoma makosa yao. Kwa hiyo watakapokuja inshallah watakuja kwa njia nzuri na njia ambayo itakayopelekea ushindi katika mechi inayofuata.
Mbali ya performance yao kudorora, labda makosa gani ambayo umehisi kwamba utafanyia kazi ukiwa kama kocha?
Kwanza ushambuliaji. Inaonekana ushambuliaji hawana kujitolea, lakini nimeamua. Kwa hiyo madhali nimeamua na nina imani na hilo, basi nitafanya kwa ajili ya kuongoza au kwenda au kutafuta yupi ambaye anaweza kunifurahisha kwenye ushindi wa mechi inayofuata.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Naam, alikuwa ni kocha wa Catalunya ambaye amezungumza mafupi na machache na kikubwa zaidi katika ile ngo ya pili ya marejeano ambapo amesema atajipanga zaidi kuweza kurekebisha makosa hususan katika safu ya ushambuliaji. Bado tunayo fursa ya kuweza kusikiliza mawili matatu kutoka kwa upande wa pili, yani Kwarara, wana yepi ya kuzungumzia mchezo huu. Kocha Salum Bausi ni maarufu sana na machache ambaye labda kimchezo kiujumla ukiwa kama kocha umeuonaje kwa siku ya leo?
Game nzuri sana, vijana wameonyesha talent nzuri sana, timu zote mbili, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana Coconut kwa kuweza kuanzisha mashindano kama haya, ingawa ni endelevu. Kwa kweli tunapata kuona talent za vijana, vijana wamepigana, vijana wamejitahidi, lakini sema ni umakini. Wewe mwenyewe ulikuweko, uliona nafasi ambazo tunapoteza, si nafasi za kukosa, lakini sema ni umakini. Labda niweze kusema labda ni mechi ya mwanzo, vijana wangu wengi wadogo, sio wengi wanaocheza Premier, lakini ndio lengo langu mimi ninalotaka. Sikutaka watu wa kwenda kuwazima mitaa mingine, nataka watu wa Kwarara, sababu Kwarara mimi nimehamia karibuni miaka 30 nyuma iliyopita. Kwa hiyo vijana wote hawa sasa wana wanangu, wengine wajukuu zangu. Kwa hiyo nataka kutoa talent kutoka Kwarara waweze kusaidia mpira nchi, waweze kuleta na kuboresha mashindano ya Coconut. Kwa hiyo kwa kweli leo umakini ndio ulifanya kwamba tushindwe kuondoka na pointi tatu muhimu, lakini nadhani tutakuja kufanya kazi siku za mbele. Unajua timu zetu hizi si timu kwamba ziko intensive training, kwamba mazoezi asubuhi au jioni, hapana. Ni vijana tunakusanyana siku moja kabla game, lakini nadhani nitabadilisha sasa, at least niwapate vijana siku tatu kabla ya mechi ili kufanya kitu ambacho kinaitwa organization, manake majumuiko.
Kocha Salum Bausi, wakati tupo nje kulikuwa mashabiki wakiona kwamba hawaridhishwi na kile ambacho kinachofanyika, na kikubwa ni katika safu ya kati ambapo wamekuwa wakilalamikia sana. Labda unahisi nini kifanyike katika mchezo ujao?
Unajua wanacholalamika haki yao kulalamika, lakini wamezoea kwenda kuchukua wachezaji mbali, wachezaji wa Premier, sijui kumchukua mchezaji wa mafunzo, mchezaji wa JKU, mchezaji wa Malindi. Wale ndugu yangu nikwambie, wale ndio tayari washakuwa off, washakwenda. Sasa lengo la mashindano haya nadhani utanisaidia ni kutafuta na kuibua vipaji. Sasa leo tukikamata wale wa Premier tu, humu kuna wengine hawana timu, kuna wengine walipoteza matumaini ya mpira, pengine kutokana na maisha au kata katika familia zao, lakini kuna wengine waliingia hata katika masuala ambayo tulipiga vita ya uvutaji wa mabangi, ulevi uliokuwa hauna uliokithiri. Sasa hapa mimi nijitahidi kuwarudisha, kuwaleta kwenye mpira. Leo na kesho wako makocha wa ligi za Premier hapa, wako makocha wanafundisha bara, watakuja kuona. Lakini leo unamchukua mchezaji ana miaka 30, unategemea afanye nini tena? Mashindano yake kwake atakuwa hamkivu. Nadhani lengo ni kutafuta vijana kwa kuibua, na ni lengo la mashindano yao. Kwa hiyo nadhani kwa Kwarara tunafuta tafuta vijana wa Kwarara. Kwarara ni mji mkubwa, Kwarara lilikuwa jimbo kubwa, sasa ni wadi, lina watu wa mpira. Kwa nini nikatafuta wachezaji wa Premier wakati vijana hawa Ni wa kesho, tunatafuta watu wa kesho. Wa leo ndio washakwenda, kwa nadhani wasilaumu sana, lakini wacha tukatengeneze hawa wadogo, hebu tuwatengeneze, alafu wawe wazuri, tuone kama mwalimu umefanya kazi. Na mimi kweli ni mwalimu mzoefu, basi nadhani watafurahi na wataona. Cha kubwa ni kumwomba Mungu.
Nikushukuru sana kocha Salum Bausi.
Asante sana ndugu yangu Tom.
Naam, sadakta kabisa kocha Salum Bausi kwa kile ambacho anakizungumza. Tukumbuke kwamba mashindano haya yameanzishwa kwa lengo la kuinua vipaji vya wale wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza mpira lakini bado hawaonekani, na kiwanja hichi kimekuwa kikifikwa na watu wengi maarufu, makocha wa soka hapa Tanzania, ikihusisha pia yani Tanzania bara. Nikwambia kwamba sina la ziada. Tulikuwa katika kiwanja cha Kiembe Samaki katika mwendelezo wa mashindano ya COCO SPORTS NDONDO Cup mwaka 2020 uliohusisha Catalunya dhidi ya Kwarara. Mchezo huu ulimalizika yani sare ya bila kufungana, yani 0-0. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.